Naitwa Maria Ismaili, ni mfugaji wa samaki kijiji cha Imbaseni, kitongoji cha Tangini. Nimeanza kufuga samaki wangu kuanzia mwaka 2020. Nilianza na bwawa moja la samaki na vifaranga 1,000. Nilivyoanza hilo bwawa dogo hapo, nikaona huu mradi ni mzuri. Kwanza nikawa napata chakula, pia nikawa nauza napata hela kidogo ya kuniwezesha kusomesha watoto. Nikaona huu mradi unaendelea, nikamtafuta afisa uvuvi wa wilaya, akanisaidia maelekezo, nikaendelea kuchimba bwawa la pili. Nilivyochimba bwawa la pili, nikahamisha vifaranga, nikahamishia bwawa la pili. Bado mradi ukaendelea kupanuka, afisa uvuvi naye akanipeleka Nane Nane. Alivyonipeleka Nane Nane, nikaanza kupata elimu zaidi ya samaki. Nikarudi nikachimba bwawa la tatu. Bwawa la tatu nalo nikaweka vifaranga 2,000. Nikahamisha kwenye bwawa la pili. Bwawa la tatu nilipoweka vifaranga 2,000 nikaendelea kuuza, nikaendelea kupata chakula pia, napata ada ya watoto. Nilikuwa nauza kwa ndoo shilingi 60,000. Kwa nikivuna nilikuwa navuna ndoo karibia 25, ndoo kubwa. Kwa hiyo zile hela zikawa zinanisaidia shule. Pia samaki walikuwa hawai wakubwa sana kwa sababu nilikuwa sina chakula. Kwa hiyo nilikuwa nawalisha pumba ya mahindi, nachanganya na uduvi, kwa hiyo wakawa hawakui sana. Maana kuna siku nyingine unakosa hela, kwa hiyo wakawa hawakui vizuri. Baadaye nimeendelea na mradi, mradi umeendelea kuongezeka, umekuwa mkubwa kidogo. Nimepata wateja wa kuuza vifaranga pia. Nikawa na mimi naweza kuuza vifaranga wa samaki, napata hela kununua chakula. Sasa hivi nimeongeza mabwawa ninayo matano. Lile la nne nilivyoongeza nikaona hapana haitoshi, ngoja niongeze bidii ya kufuga kisasa zaidi. Kwa hiyo nimenunua laina ya milioni 2, nikachimba bwawa moja, nimelitengeneza kisasa, ndo nimeweka samaki. Ambao samaki wenyewe na mpango wa kuvuna mwezi huu wa 9, ambao ndo bwawa ambalo lina samaki wakubwa kwa sasa. Wakifikisha miezi 9 wanafikisha kilo mpaka watatu, kilo 1.5. Shamba langu mimi ni lina robo tatu ya eka, ila shamba kubwa ni chemchemu. Kwa hiyo singeweza kufanya kitu chochote tofauti na kufuga samaki. Niliona hiyo ndio fursa pekee naweza nikatumia katika eneo langu. Nilikuwa na shauri wa mama wajifunze kupitia mimi, waanze idea hii ambayo mimi niliyoipata, kwa sababu imeniwezesha mpaka hapa nilikofika, na bado na matokeo, nategemea kuwa na matokeo makubwa, kwa sababu nitakavyoendelea kuboresha biashara yangu itakuwa ni biashara kubwa. Nane Nane ya mwaka huu nimejiandaa kupeleka samaki wakubwa ambao wataonyeshwa kwenye maonyesho ya Nane Nane hapo Arusha, ambao tutakuwa na bwawa pale Meru DC. Itakuwa lina samaki wangu ambao ni wakubwa, wametoka kijiji cha Imbaseni, mtaa wa Imbaseni, kwa mjasiriamali Maria Ismaili. Wategemee kufika hapo pia na vifaranga waje waniungishe mjasiriamali wenzao ili niweze kupiga hatua kwa zaidi.